Shule moja katika eneo la Likuyani, kaunti ya Kakamega, ambayo ilianzishwa miaka 32 iliyopita ilijengwa juu ya miamba na eneo lililotengwa kama uwanja wa michezo kwa wanafunzi limejaa mawe na hivyo kuwa vigumu kwa wanafunzi kucheza. Licha ya changamoto hizo, wanafunzi wa shule ya Eshikulu bado huandikisha matokeo mazuri kwenye mitihani ya kitaifa. Elvis Kosgei alizuru shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule ya sekondari ya Shikhulu iliyopo eneo bunge la Likuyani. Majengo hapa yamejengwa juu ya miamba, msingi imara bila shaka, lakini muundo ambao umewanyima wanafunzi shuleni humu uwanja wa kuchezea. Kuna msemo wa lugha ya Kiingereza unaosema kwamba work no play makes Jack a dull boy, yaani kazi nyingi bila mchezo humfanya mtoto kuduaa. Ukosefu wa uwanja wa kuchezea umewanyima fursa wanafunzi katika shule hiyo kujiliwaza baada ya kazi ngumu masomoni.
Shida ambayo tumeona moja kubwa ni kwamba shule ikiwa juu ya mwamba, wakati wa baridi ni baridi sana na wakati wa joto pia ni joto sana.
Hatuna mahali pa kuchezea. Inatubidi wakati watoto wetu wanataka kujitayarisha kwa michezo, tunaenda kuomba nafasi ya michezo katika shule ya msingi, ambao pia uwanja wao ni mdogo, kwa hivyo hatupati nafasi ya michezo.
Lakini cha kushangaza ni kuwa shule hii ambayo ina ardhi kubwa wenye takriban ekari 3 imekuwa ikiandikisha matokeo mazuri katika mtihani wa kitaifa wa KCSE licha ya changamoto tele.
Kidimbwi ambacho kimetokana na uchimbaji wa mawe nyakati zile za zamani. Sasa katika kidimbwi hiki, wakati wa mvua kuna maji kama haya ambayo yanakusanyika, hatuwezi kuyatoa, na saa zingine si maji safi ya kutumika, lakini mbu sasa wanakuwa ni mazingira yao, na pia usiku kuna kelele sana za vyura, na hivyo ni vile vitu ambavyo, baadhi ya vitu ambavyo vinafanya ile distraction kwa wanafunzi na walimu wakati tunaendelea na shughuli zetu za kusoma. Lakini licha ya changamoto hizi, unasikia sasa tuko nambari ya pili katika sub county, na tunaona ya kwamba tutaendelea kujikaza.
Kunapolipuliwa mawe, vyoo vile vinakatika na ni hatari sana kwa wanafunzi wetu.
Uchimbaji wa vyoo ni changamoto kubwa. Tunajaribu kutafuta sehemu fulani fulani ambazo zinakaa ni afadhali kidogo, lakini huwezi pata shimo linaenda zaidi ya futi 8. Kwa hivyo inabidi tuchimbe shimo pana na tujaribu kujenga, ndio ifanye nini, ndio tutumie kama choo.
Katika shule jirani ya Mseto ya Matunda SA vilevile wamejikita kwenye mtaa wa mabanda ambapo pombe huuzwa.
Walevi wengi wanakaa humu. Mazingira haya si mazuri sana kwa masomo, ikizingatiwa kwamba hii ni shule ambayo ni ya day school. Watoto huangalia mambo mengi wanapokuja shuleni na wanapoenda nyumbani. Licha hayo, shule hii imezidi kufanya vizuri sana katika masomo.
Wasemavyo Waswahili kwamba penye miti hapana wajenzi, shule hizi mbili zinanuia kutumia changamoto zao kuwa manufaa. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Likuyani.
Na kongamano linalolenga kutafuta suluhu kwa